Wakati kampeni za urais nchini Marekani zikiashiria uwezekano wa kurudiwa kwa mchuano kati ya Donald Trump na Joe Biden, Ulaya inafuatilia kwa wasiwasi mkubwa. Sio tu kura za uchunguzi wa maoni zinazompa Trump nafasi halisi ya kurejea katika ikulu ya White House. Gazeti la New York Times lilipata hisia kutokana na mazungumzo na wanasiasa na wakuu wa makampuni kandoni mwa mkutano wa jukwaa la kiuchumi la dunia mjini Davos, Uswisi, kwamba viongozi wengi duniani tayari wanamtarajia Trump kushinda. Hali ni ya kutisha kwa wengi barani Ulaya, na hii ndiyo mada yetu ya makala ya Mwangaza wa Ulaya wiki hii. Kukuletea makala hii ni mimi Iddi Ssessanga. Asante kwa kuichagua DW. Kadiri uwezekano wa ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi unavyokaribia, sauti za viongozi wakuu wa Ulaya zinazidi kuonya. Katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha France 2, rais wa Benki ya Ulaya Christine Lagarde alisema uwezekano wa kuchaguliwa kwa Trump ni tishio la uwazi kwa Ulaya. Katika waraka uliochapishwa na Baraza la Ulaya la Mahusiano ya Kigeni ECFR, waziri mkuu wa zamani wa Sweden Carl Bildt anabashiri athari kubwa za kimataifa ikiwa Trump atachaguliwa tena. Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo alionya katika hotuba yake kwa bunge la Ulaya katikati mwa mwezi Januari kwamba ikiwa 2024 itarudisha kauli mbiu ya Amerika kwanza, Ulaya itatengwa zaidi kuliko hapo awali.
Ladies and gentlemen, 2024 will be a crucial year.
Mabibi na mabwana, mwaka wa 2024 utakuwa mwaka muhimu, mwaka ambao demokrasia na uhuru wetu vitajaribiwa, sio tu kwa uchaguzi wa bunge hili, lakini pia kwa bunge na rais wa Marekani. Ikiwa mwaka wa 2024 utatuletea tena Marekani kwanza, Ulaya itakuwa mkiwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Lakini hatupaswi kuogopa matarajio hayo. Tunapaswa kuyakumbatia kwa kuiweka Ulaya kwenye msingi thabiti zaidi, iwe imara, huru na ijitegemee zaidi. Ulaya ambayo inatoa na kuleta mabadiliko katika maisha ya watu, inayowalinda, kuimarisha uchumi, kuandaa mustakabali wa pamoja wa Ulaya.
For our prosperity, but also crucial.
Katika waraka wake, Carl Bildt anasema ushindi wa Trump utamaanisha kwamba Marekani itaachana na sera yake ya tabia nchi na kutanua uwekezaji katika nishati za visukuku. Jumuiya ya kujihami NATO itageuka kuwa dhaifu, huku kukishuhudiwa mikutano ya kirafiki kati ya Trump na washirika wake Vladimir Putin na Viktor Orban, pamoja na kuongezeka kwa vita vya kibiashara. Sudha David Vilp, mkurugenzi wa ofisi ya Berlin ya mfuko wa Marshall wa Ujerumani, ambayo ni taasisi ya ushauri inayofadhiliwa na serikali ya Marekani, ya Ujerumani na halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya, aliambia DW kwamba wasiwasi wake mkuu ni juu ya uwezo wa kijeshi wa Ulaya.
I think it's very important that Europe becomes a strong actor militarily in a conventional sense.
Nadhani ni muhimu sana Ulaya kuwa mhusika imara kijeshi, kwa maana ya kawaida kwamba ina uwezo wa kushughulikia masuala ya usalama katika maeneo yanayoizunguka.
It's able to take care of security issues in its immediate neighborhood.
Inaweza kuwa mshirika imara wa Asia kwa Ulaya inapokuja swala la kuzuia vitisho vya nje kutoka tawala za kimabavu na pia kuwa na nguvu kiuchumi ili kujiandaa kwa hatua zinazowezekana za ulinzi kutokana na muhula wa pili wa Rais Trump.
It's able to be a strong partner for Asia, for Europe, when it comes to warding off external threats from authoritarian forces, and also get strong economic a second President Trump term.
Jürgen Hart, mbunge wa kihafidhina katika bunge la shirikisho la Ujerumani Bundestag, alisema anahofia kwamba Ujerumani haijajiandaa vyema kwa muhula wa pili wa Trump. Hart, ambaye ni msemaji wa sera ya kigeni wa chama cha upinzani cha Christian Democratic Union CDU na kikundi cha wabunge wa Christian Social Union CSU, aliambia DW kuwa na mashaka na sera ya kigeni ya Ujerumani.
Ich fürchte, dass wir darauf schlecht vorbereitet In den letzten 3 Jahren viel zu wenig getan, um Joe Biden dabei zu helfen, zu beweisen, dass sein kooperativer Stil mit Europa erfolgreicher ist als der konfrontativen Stil Trump, den er vorher gepflegt hat.
Nina hofu kwamba hatujajiandaa vyema kwa hili. Kwa bahati mbaya, tumefanya kidogo sana katika miaka 3 iliyopita ili kumsaidia Joe Biden kuthibitisha kwamba mtindo wake wa ushirikiano na Ulaya una mafanikio zaidi kuliko mtindo wa makabiliano ambao Trump aliujenga hapo kabla.
Wir haben Trump, den er vorher gepflegt hat. Wir haben weder versucht, gemeinsame China-Strategie zu entwickeln, noch haben wir bei unseren Verteidigungsausgaben angeht, unser Versprechen
Hatujajaribu kuunda mkakati wa China pamoja, wala hatujazingatia makubaliano kuhusiana na matumizi yetu ya ulinzi hadi shinikizo la vita vya Ukraine, na pia tumefanya kidogo sana katika maeneo mengine Kuwakaribia Wamarekani.
an die Absprachen gehalten, erst unter dem Druck des Ukraine-Krieges. Und wir haben auch in anderen Ländern zu wenig getan, um auf die Amerikaner zuzugehen.
Hofu ya mhula wa pili wa Trump ni kubwa hasa kuhusiana na Ukraine. Mambo yanayokinzana yamekuwa yakisikika kutoka kwa Mrepublikani huyo. Mara moja anaahidi kwamba akiwa rais angemaliza vita vya Ukraine ndani ya siku moja. Vitisho kwamba angekata kabisa msaada kwa Ukraine, wakati mwingine angeweza kuipa Kiev msaada mkubwa zaidi kuliko ilivyowahi kupokea. Sudha David Philip anaiangalia hali hiyo katika uhalisia, akionyesha uungwaji mkono unaovuka mitazamo ya kichama kwa Ukraine, licha ya ukweli kwamba shauku miongoni mwa Warepublican katika baraza la wawakilishi inapungua. Wakati huo huo, David Philip anasema bila kujali nani atashinda uchaguzi huu wa Novemba, Wamarekani wengi wanaamini kwamba Ulaya inapaswa kubeba sehemu kubwa ya mzigo linapokuja suala la msaada wa kijeshi na ujenzi wa Ukraine, kwa sababu nchi hiyo iko barani humo.
Well, right now, military aid is not Ukraine because Congress has not appropriated the funding yet.
Hivi sasa msaada wa kijeshi hauendi tena Ukraine kwa sababu bunge la Congress halijaidhinisha ufadhili huo.
It's being held up due to the domestic issue of border security.
Bado unazuiliwa kutokana na swala la ndani la usalama wa mpakani, na matumaini ni kwamba misaada itaingia tena Ukraine hivi karibuni.
And the hope is that aid will flow to Ukraine again very soon. I do think there is bipartisan support for Ukraine, although there is dwindling enthusiasm in the ranks
Nadhani kuna uungwaji mkono wa vyama vyote vya Ukraine, ingawa shauku inapungua katika safu kati ya Warepublican wa baraza la wawakilishi. Na pia nadhani Trump atachaguliwa, hakika atadhoofisha dhamira ya Marekani kwa NATO.
among House Republicans. And I also think that even if President Trump were to get elected, he will certainly weaken the U.S.'s commitment to NATO.
Lakini habari njema ni kwamba kuna uungaji mkono wa pande mbili katika bunge kwa NATO. Kwa hivyo nadhani Ulaya inapaswa kujiandaa kutafuta njia ya kutenga pesa.
But the good news is there's bipartisan support in the Congress for NATO. So I do think Europe has to prepare, figure out a way to allocate money.
Mashaka ya Trump dhidi ya jumuiya ya kujihami NATO pia yanasababisha wasiwasi barani Ulaya. Wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani, Trump alitishia mara kadhaa kujiondoa katika muungano huo wa ulinzi wa Magharibi. Kamishna wa soko la ndani wa Umoja wa Ulaya Thierry Breton hivi karibuni aliongezea hali ya mashaka alipofichua katika bunge la Ulaya kwamba mnamo mwaka 2020 rais wa Marekani Trump alidaiwa kumwambia rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen kwamba endapo Ulaya itashambuliwa, kamwe hatutakuja kuwasaidia na kuwaunga mkono. Kwa miaka 4 Trump amekuwa akikwepa swala hilo. Katikati mwa Januari, alipoulizwa iwapo atatoa msaada wa kijeshi kwa washirika wa NATO wa Ulaya ikiwa atashinda uchaguzi, Trump alisema inategemea kama watatutendea ipasavyo. Alipoulizwa moja kwa moja kuhusu azima yake kwa muungano wa NATO, aliongeza kuwa NATO imejinufaisha kutokana na nchi yetu na nchi za Ulaya zilinyonya Marekani. Mnamo mwaka 2019, Trump alitamka kwamba Ulaya ilikuwa inaitendea Marekani vibaya zaidi kuliko China. Joseph Braml, mkurugenzi wa tume ya pande tatu katika taasisi ya ushauri ya kimkakati, kisiasa, kiusalama na kiuchumi mjini Berlin, anazingatia hii kuwa dalili kwamba Trump anaiona Ulaya kama adui. Braml anaamini Ulaya ina nafasi moja tu ya kuhifadhi nafasi yake ya nguvu katika ulimwengu wa changamoto wa Trump, na nafasi hiyo ni kwa bara hilo kuungana. Lakini mataifa ya Ulaya yanawezaje kufikia umoja kwa kuzingatia maslahi yao mengi yanayotofautiana? Braml anadhani pesa ndiyo suluhisho.
Kwa pesa kutoka hazina ya pamoja ya madeni ya Ulaya, tunaweza pia kudumu ulinzi wetu. Kwa mfano, tunanunua ndege za kivita chapa F-35 kutoka Marekani ili tuendelee kushiriki katika ulinzi wa nyuklia. Lakini kugawana ulinzi wa nyuklia kutakuwa na thamani gani iwapo Trump atarejea katika ikulu ya White House? Tunapaswa kujiandaa kwa hili sasa na kukubaliana juu ya ushirikiano mkubwa zaidi wa kijeshi na kiuchumi na Ufaransa na Poland, ambao pia utahusisha nchi nyingine za Ulaya.
Lakini mwanasiasa wa CDU Hart anaamini kwamba hali ambamo Trump anaondoa uhakikisho wa ulinzi wa nyuklia kwa Ulaya haina uhalisia. Hata anachukulia silaha za nyuklia zinazopatikana kwa sasa nchini Ufaransa na Uingereza kuwa zisizotosha kuonyesha viwango tofauti vya mwitikio vinavyowezekana kwa silaha za nyuklia za Marekani.
Ich glaube, am Ende des Tages wird es eher darum gehen, dass wir einen größeren weitergehenden finanziellen Beitrag zu dieser gemeinsamen Abschreckung leisten.
Nadhani mwisho wa siku itakuwa zaidi kuhusu sisi kutoa mchango mkubwa wa kifedha kwa ajili ya uzuiaji huu wa pamoja, lakini sioni uwezekano mkubwa kwamba Marekani itatuondolea ulinzi huu hata chini ya Trump.
Aber nicht, dass Amerika uns diesen Schutz hier entzieht. Aber nicht, dass Amerika uns diesen Schutz hier entzieht. Das halte ich für extrem unwahrscheinlich, auch unter Trump.
Vyovyote itakavyokuwa, kuchaguliwa tena kwa Trump kutakuwa mtihani sio tu kwa uhusiano wa Ulaya na Marekani, lakini pia kwa mshikamano wa Ulaya wenyewe.